Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika kwenda kutazama uongo 10 za mawahabi ambazo huwapandikizia al-ashaira watu wa sunna hawa, na kufanya kwamba huo uongo wao wanaupandikiza wakawa wanaufanyia jamii kwamba ndio kweli wenyewe, na ili mradi tu kuweza kupenyeza habari zao, lakini pia kupenyeza mambo yao ya Kiyahudi na kuhalalisha kuweza kuwadhuru hawa watu wa sunna ambao ni al-ashaira wal maturudia. Kwa namna moja ama nyingine utaweza kupata ukweli wa hawa mabwana wakubwa ambao wao kiukweli kabisa ndio watu wa sunna, na mawahabi watabaki kuwa mawahabi tu kwenye sunna, wanajipachika sunna ambao wao ni wawahabi tu wa kawaida na si watu wa sunna kama ambavyo namna ambavyo wanavyoweza kuvuruga vuruga na kuviringa viringa jamii kuamini kwamba wao ndio manhaji sahihi, lakini pia wao ndio watu wa sunna. Lakini watu wa sunna wao wenyewe wanakuja kuthibitisha huo waliosemewa ni uongo, na namna kuweza kujua haya wewe tu cha msingi ni kwenda sambamba nasi katika kipindi hichi ili uweze kubaini ule uongo 10 ambao ni mkubwa zaidi ambao wao wanautumia ili kuhamisha katika jamii, ili sasa wewe upate kubaini. Ukiona sehemu kuna na staili za uongo namna hiyo, unajua mtego huu tumewekewa na mawahabi kwa leo kupenyeza mambo yao, na haraka sana unaachana nao kabisa, unarudi katika misingi iliyokuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaye Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali hapa katika kipindi chetu bora, ili mradi tu aweze kujuza katika yale ambayo uongo ambao walikuja nao mawahabi kuwapachikia watu wa sunna, lakini na wao kujifanya ndio watu wa sunna na kufanya ule uongo wao kwamba ndio ukweli wenyewe, baada ya kutengeneza watu katika mfumo wanaotaka wao, na watu wanapokea kutokana na kutokuwa na uchambuzi na utanuzi wa ubongo na akili zao kuziacha huru, zimefungwa fungwa. Sasa utakwenda kuzinduka katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu kwa Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama uongo namba 3 ambao ni uongo hatari sana wanaofanya mawahabi kuwazulia watu wa al-Ashaira katika hali na moja ama nyingine. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema
Naam.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, tunakwenda kutazama uongo 10 wa mawahabi ambao wanawazulia au kuwazushia watu wa Sunna wal Jamaa, kwa maana al-Ashaira. Kwa namna hiyo basi utapata kwenda kujua je, uongo gani ambao wanawazulia watu wa sunna hawa, alafu wao mawahabi kujifanya wao ndio watu sahihi na watu wa sunna, kati wao ni mawahabi wa kawaida tu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, katika hili jambo la kuzushwa kwa uongo kutokana na hawa mawahabi, kuna namna ambavyo huwa wanazungumza.
Yallah yallah. Sah.
Mmoja katika uzungumzaji wao kwamba wanasema hawa al-Ashaira wao wanampa sifa chache Mwenyezi Mungu, maanake wanazo sifa wanazoziamini wao. Je, ni sifa zipi ambazo wao wanazungumza hizo al-Ashaira, kwa maana hawa watu wa Sunna wal Jamaa wanampa Allah na zingine hawampi Allah, ili watu wabaini kwamba huu ni uongo na umeweka katika engo ya namna gani, ili kuweza kupotosha na kuondosha watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka kama jinsi ambavyo ulivyosema, tunaendelea leo na silsilatu akadhibi taifati alwahabia, kwa maana silsila za mauongo ya genge hili la mawahabi katika kuwazushia ahlu sunnati wal jamaa, kuwazushia watu wa sunna na wale watu ambao wanakwenda sambamba na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ya Allah. Al-Sunnah wal Jamaa. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Uongo namba 3 katika mauongo 10 mashuhuri ya kwamba mawahabi wanasema al-ashaira la yuthbituna siwa sab'i sifat.
10 bora.
Li uongo hilo namba 3. Wanasema ya kwamba al-ashaira, kwa maana watu wa sunna, la yuthbitun, hawathibitishi siwa sab'i sifat, isipokuwa sifa saba tu za Mwenyezi Mungu. Yani al-ashaira wao wanajua Mungu ana sifa saba peke yake. Ndio haya majambo ambayo yani ni bonge la uongo ambalo linalotoka katika vinywa vya mawahabi katika kuwasingizia ahlu sunnati wal jamaa ambao ni al-ashaira wal maturidiyya.
Mawahabi.
Kwa hali ya namna hiyo, tunataka kuwadhihirishia watu wapate kufahamu ya kwamba miongoni mwa uongo hatari ambao unaotengenezwa na mawahabi katika kuwadhihirishia au kuwatungia uongo al-ashaira, mmoja katika yale mauongo 10 ni huu uongo, anasema al-ashaira la yuthbituna siwa sab'i sifat, hawathibitishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa sifa saba tu katika hali ya namna hiyo.
Saba tu.
Haya ni maneno ambayo utayakuta kwa hawa mawahabi. Na kisha baada ya kuyakuta haya maneno kwa mawahabi, wanawapandikizia uongo al-ashaira, alafu wanawapiga pini watu, msiwasikilize wale al-ashaira, wale ni ahlul bid'i, msiwasikilize watu wa bid'a. Mnaelewa maana yake? Yani wewe yani wao wanawapandikizia uongo watu wa sunna, alafu baada ya kuwapandikizia uongo wanakupiga pini, kwa sababu wanajua kama watakuacha huru na wewe ukawa unawasikiliza wale watu, bila shaka ukweli utakuja kukubainikia. Kwa hivyo ili kufungwa fungwa akili yako na kuvurugwa vurugwa, kwa hiyo lazima upigwe pini katika mazingira kama haya.
Unapigwa pini.
Usiwasikilize wa ahlul bid'ah, wakati watu wa bid'a namba moja ni mawahabi katika hali za namna hii. Sikiliza sasa, aljawabu an hadha alifki, majibu kutokana na uzushi huu na uongo huu ambao bila shaka wanautumia mawahabi katika kuwasingizia ahlu sunnati wal jamaa, kwa maana al-ashaira wal maturidia wa fudala al-hanabila katika hali za namna hii.
Sunnati wal jamaa wal ya Allah
Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin, albayinatu ala almuddai, siku zote ubainifu unatakiwa utoke kwa yule anayeleta madai katika hali za namna hiyo.
sallallahu alayhi wasallam. Maneno
Lau kama mawahabi wao wanadai ya kwamba al-ashaira la yuthbituna siwa sab'i sifat, Hawathibitishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa sifa saba.
Saba tu.
Hapa wanatakiwa wao walete ushahidi wa madai yao. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Tayib. Sallallahu alayhi wasallam.
Wa alayhi yajib alaihim an yuthbitu dhalika, na ni wajibu kwao watoe ithbati ya hayo ya kwamba al-ashaira la yuthbituna isiwa sab'i sifat, ya kwamba al-ashaira hawathibitishi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa sifa saba tu.
Saba tu.
Walete ushahidi wa hayo katika hali za namna hiyo. Haya ndio mambo ambayo wao wanatembea kuwapandikiza walio katika genge lao na kuwapandikizia maneno haya na kuwaonyesha ubaya wa al-ashaira. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuonyesha ubaya ulio katika genge la mawahabi na usahihi ulio katika ahlu sunnati wal jamaa biidhnillah, ambao ni al-ashaira wal maturidia.
Mawahabi. Sunnati wal jamaa wal maturidia.
Ukimwona wahabi anajiita yeye ni mtu wa sunna, muongo mkubwa huyo, huyo ni wahabi tu. Katika safu ya watu wa ahlu sunnati wal jamaa wahabi hayupo kabisa, na wala hasogei kabisa katika mstari wa watu wa sunna, hasogei kabisa, bali anajipachika pachika tu ya kwamba yeye ni katika watu wa sunna, katika manhaji sawa sawa.
Pachika tu.
Waongo wakubwa hawa, anajifanya na yeye yumo wakati sio kabisa katika hali za namna hiyo.
Yani anajifanya naye yumo wakati hayumo. Hayumo. Hatari sana.
Awalan ala ahli sunnati wal jamaa waqad tahaddawhum al-ashaira ala ithbati dhalika faajazu. Mara nyingi sana imewahi kutokea al-ashaira wamewataka wahuni hawa wa kiwahabi wanaoleta uongo na kuwapandikizia ahlu sunnati wal jamaa.
Wal jamaa.
Al-ashaira mara nyingi sana wamewataka wao wathibitishe haya madai yao wanayowapandikizia ahlu sunnati wal jamaa, faajazu, wakashindwa kuthibitisha katika hali za namna hiyo.
Nati wal jamaa.
Kinachotokea ni wao kusoma sentesi na ibara za watu wa sunnati wal jamaa, alafu wakashindwa kuzielewa ibara hizo zimebeba nini au zimekusudia nini.
Ahlu sunnati wal jamaa.
Ndicho wanachofanya hawa wahuni wa kiwahabi katika hali za namna hii. Yani wao wana tabia ya kuchukua ibara sentesi zile za watu ambao ni al-ashaira wal maturidia, wakishazisoma zile sentesi wanafasiri wanavyotaka wao kwa vichwa vyao, alafu kadhalika wakishafasiri katika utaratibu huo wanawapandikizia al-ashaira kwamba hivi ndivyo walivyokusudia.
Na hichi wanasoma Ashaira, Turidia, wao
Naona watu walivyokuwa wahuni hao, wakati wenyewe wenye jambo lao wapo. Waulizeni wakwambie katika ibara hizi mmekusudia nini?
Rudia nini?
Wao watakwambia majambo yatakwenda sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na sio kuwapandikizia mauongo, kwa sababu genge la mawahabi halisimami bila ya kutumia uongo katika hali za namna hii.
Subhanahu uongo. Na hapo shekhe, unaweza kuona kipengele namna kilivyo ni kwamba mawahabi wanachokifanya wanapandikiza uongo, alafu kisha wanatembea na uongo kuaminisha watu ndio ukweli wenyewe.
Naam.
Na wanaposoma ibara za watu wa Sunna wal Jamaa al-Ashaira ni ibara ambazo mara nyingi sana zimekuta zimebeba fani nyingi. Sasa wahabi wanakuwa mara nyingi fani hawana.
Sahihi kabisa, hawana kabisa.
Kwa akiwa hahana, manake anatumia akili yake yeye na vile mawazo yake anavyomtuma yeye kufasiri zile ibara, alafu anakuwa neno kwa neno, alafu anakuambia ndivyo ilivyo.
Sahihi, neno kwa neno.
Hatari sana.
Hatari sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatupa nuru, watu wengi wanapata kuzinduka kutokana na haya ambayo tumekuwa tukiyasema.
Wanazinduka. Naam.
Lakini ahlu sunnati wal jamaa bimaana al-ashaira wal maturidiya yuthbituna jamia sifat, bali ahlu sunnati wal jamaa kwa maana al-ashaira na al-maturidiya yuthbituna jamia sifat, wao namna walivyo wanathibitisha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Bal indahum sifatullahi la adda laha wala hasra, bali wao wana sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwa wingi wake sifa hizo hazihisabiki wala huwezi kudhibiti zote kwa pamoja. Ahlu sunnati wal jamaa kwa maana al-ashaira wanajua Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa nyingi kabisa, tena kemkem sifa hizo zingine hauwezi kuzimaliza katika hali za namna hiyo.
Wal
Ahlu sunnati wal jamaa al-ashaira wal maturidia wanafahamu hayo kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi wewe Useme la yuthbituna siwa sab'i sifat, kwa maana hawathibitishi isipokuwa sifa saba tu.
Tishi isipokuwa sifa saba tu. Na wao wenyewe wanasema hata kudhibiti haiwezekani.
Uongo mkubwa huo. Naam, wanasema zile sifa hautaweza katika hali za namna hiyo. Yani alafu anakuja Wahabi anasema hawa wanathibitisha sifa saba tu.
Saba tu. Hatari sana.
Uongo tena, uongo mkubwa kabisa jamani, hatari kabisa katika mazingira kama haya.
Uongo.
Kwa hiyo hawa jamaa ni watu hatari sana sana sana. Ukiwasikiliza na vile wanavyokupiga pini, usimsikilize mtu mwingine, sikiliza mimi tu.
Mimi tu.
Maana yake yani akili yako wewe vile alivyoelewa yeye uozo, na ndio anakupandikiza na wewe uendelee kusikiliza uozo, alafu ubebe uozo ule kuwa ndio maarifa yenyewe.
Uozo.
Wewe ushtuki. Yaani ukiona mtu anakupiga pini, usimsikilize fulani, usimsikilize watu wale, wewe ushtuki. Kuna nini hapa? Kuna fichwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini iwe hivi? Mwenye akili sawasawa lazima ujiulize maswali haya. Baada ya kujiuliza maswali haya, chukua hatua kama alivyofanya wenzako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Asifatu sab'i wa hiya, nazo hizo sifa saba ambazo mawahabi wanasema ya kwamba al-Ashaira ndio wanazithibitisha hizo, ni hizi zifuatazo.
Wahabi wana.
Cha kwanza al-ilmu, wanathibitisha kwamba Mungu ana ilmu, anajua. Cha pili wal irada, ya kwamba Mwenyezi Mungu ana matashi, hicho wanathibitisha. Cha tatu wasamu, wanathibitisha Mungu anasikia. Cha nne walbasar, wanathibitisha Mungu anaona. Cha sita walqudra, wanathibitisha Mungu ana uwezo. Walhayat walkalam, lakini cha saba wanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana uhai na anasema.
Watu wanataja saba hizo.
Kwamba sifa ngapi hizo? Saba ndizo ambazo wanathibitisha al-Ashaira hizo. Watu walikuwa wahuni hawa. Yani haya ndo anayowapandikizia uongo.
Yaani wanaziandaa, alafu wanaandika, alafu wanapandikiza, alafu
Aiwa, sahihi kiza, alafu wanatolea povu.
watu wanatisha sana.
Sasa hatari. Yani wanaandaa kisha wanaandika, alafu wanafundisha watu wao na kisha wanatolea povu. Wewe ushtuki.
Hatari sana hii.
Hatari sana katika hali za namna hii. Hum faqat mayazuha, wanasema hizo sifa pekee ndizo ambazo ahlul sunnati wal jamaa wamezibainisha an ghairiha, wamezivua kutoka katika sifa nyingine. Liannaha sifatun jami'atun wajibatun aqila. Al-Ashaira wanasema kuziweka mbele sifa hizi ni kwa sababu tu nini? Ni sifa zilizokusanya wajibu wa kimaarifa na kiakili pia katika hali za namna hiyo. Naona majambo haya. Haya, wa jamiu sifati al-ukhra, na sifa nyingine za Allah subhanahu wa ta'ala allati yuthabbitunaha tarji'u laha, ambazo anathibitisha al-Ashaira wal-Maturidia zinarejea katika sifa hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo nataka twende vizuri kidogo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Watu wanakaa vizuri sasa kuyatazama mauongo ya hawa mawahabi, namna walivyokuwa mabingwa na mafundi wa kuwazushia watu uongo, alafu ule uongo wakaanza kutembea nao wakiwaaminisha watu ya kwamba huu uongo ndio ukweli ulio katika al-Ashaira wal Maturidia.
10. Ndio kweli
Watu washawashtukia na wanajua kwa sasa mawahabi ni genge la wahuni, mawahabi ni genge la Kizayuni, mawahabi ni genge la Kiyahudi liloletwa kwa lengo la kuharibu Uislamu katika hali za namna hii.
hatari sana.
Lakini ahlu sunnati, watu wa sunna, kwa maana al-Ashaira wal Maturidia, lam yaqulu laisa lillahi sifatu rahma mathalan, hawajawahi kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya huruma. Hawajawahi kusema neno la namna hiyo. Kwa ukisema wanathibitisha sifa saba tu, maana yake swala la huruma halimo katika zile sifa saba.
Maana yalivyo katika zile sifa saba.
Maana yake unataka kuambia yani kwa maana watu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa al-Ashaira, kwa maana Ahlus Sunnah wal Jamaa, hana sifa ya huruma. Hapana. Al-Ashaira kwa maana Ahlus Sunnah wal Jamaa lam yaqulu, hawajawahi na wala hawatasema laisa lillahi sifatu rahma mathala, ya kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya huruma.
Kusema
Hautasikia maneno haya. Wala hawajawahi kusema kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya uumbaji. Hutasikia maneno haya. Na kuendelea, bal inkaru hadhihi sifatu anillahi kufrun indahum, Bali yoyote atakayepinga sifa za huruma kwa Allah na sifa za uumbaji kwa Allah na miongoni mwa sifa nyingi ambazo zinarejea kwa Allah, atakayepinga katika hilo kwa mujibu wa al-Ashaira, wao wanasema kuzipinga sifa za Mwenyezi Mungu ni ukafiri.
Kafiri.
Vipi wao waseme kuzipinga sifa za Allah ni ukafiri, alafu wao wazipinge katika hali za namna hiyo?
Wewe.
Ndugu zangu, amkeni. Mawahabi ni watu hatari sana, wanapandikiza alafu wanaaminisha, kisha wanatolea povu na kuwapandikiza watu kile kitu ambacho hakipo katika al-Ashaira wal Maturidia katika hali za namna hiyo. Yani wanatengeneza wenyewe alafu wanawaaminisha wenyewe watu wao, alafu kadhalika baada ya kuwaaminisha wanawatolesha na povu katika mazingira kama haya.
Hatari.
Amkeni, mnaingizwa cha kike makusudi kabisa katika hali za namna hiyo. Walakinna alwahabiyya, lakini mawahabi qaumun afakun, ni watu wazushi, haijawahi kutokea. Mawahabi ni watu wazushi, yani ni mabingwa na mafundi wa uzushi.
Mabingwa.
Na uzushi wao namna wanavyoutengeneza, usipokuwa makini unaweza ukahisi labda ndio kweli yenyewe. Yani usipokuwa makini ukawa na akili ndogo, unabeba yale, unahisi kwamba haya ndio maarifa yenyewe.
Hata unahisi ndio kweli.
Kwa sababu gani? Walishakutazama genge la mawahabi ni watu ambao kanuni ya mawahabi akili zao ni ndogo. Yani ni watu wa kupokea, sio wa kujaji na kuuliza kwa maana hapa imekuwaje. Ni watu wa kupokea.
Pokea tu.
Na hasa akisema shekh wao, basi wao wanapokea hivyo hivyo namna jinsi ilivyo, na hawahoji, hawaulizi, hawabawabu, hawatafakari.
Yani hakuna cha
Hili ni jambo ambalo lipo katika genge la mawahabi katika hali za namna hiyo.
mawahabi.
Wallahi hii ni hatari sana sana.
Hatari sana.
Nakuja katika maneno ya mwisho, tanbihun muhimun. Tanbihi muhimu sana ni hii ifuatayo.
Muhimu.
Sikiliza vizuri hapa. Yushaghibu alwahabiyatu ala ahli sunnati lisababin wahidi anna ahla sunnati yunazzihuna Allaha la kalwahabiyya. Tunasema bila shaka wanawashikilia sana na kuwatia makosani mawahabi, wanawatia makosani ahlu sunnati wal jamaa lisababin wahidin, kwa sababu hii moja tu, anna ahla sunnati, ya kwamba watu wa sunna kwa maana al-ashaira wal maturidia yunazzihuna Allaha, wao wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, la kalwahabia, namna wao wanavyomtakasa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na namna wanavyofanya utakaso wao mawahabi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Moja.
Hapo ndipo palipokuwa na ugomvi baina al-Ashaira wal Maturidia wa al-Wahabia, baina ya Ahlu Sunnah wal Jamaa ambao ni al-Ashaira na al-Maturidia na mawahabi katika hali za namna hiyo.
Wal maturidi. Mawahabi.
Ugomvi wao uko wapi? Ya kwamba al-Ashaira namna wanavyomtakasa Mwenyezi Mungu pamoja na almaturidia wa fudalaul hanabila, namna wanavyomtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti na namna ambavyo wanavyofanya utakaso huo mawahabi katika hali zifuatazo.
Allah.
Kwa nini? Fal ashairatu yuthbituna sifati llahi ala annaha sifatun maani au sifatu maanin, ya kwamba al-Ashaira wao wanathibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ala annaha, ya kwamba sifa hizo za Allah subhanahu wa ta'ala sifatu maanin, ya kwamba ni sifa za kimaana tu. Kwa maana wakisema Allahu as-Sami'u, kwa maana ni msikivu, al-Ashaira wao wanajua ni sifa za kimaana. Unaona mambo hayo?
Naam.
Lakini wakisema al-Basir, anaona Allah subhanahu wa ta'ala, al-Ashaira wao wanajua hiyo ni katika sifa za kimaana. Wakisema Allah anaongea, basi bila shaka wao al-Ashaira wanajua ni sifa za kimaana katika hali za namna hiyo, wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za kimaana tu katika hali za namna hiyo.
Sifa za kimaana. Maana.
Sasa sikiliza balaa katika hali inayofuata. Bainama al-Wahabiyya, Lakini mawahabi yuthbitunaha ala asli tajsimi indahum, wao wanachokifanya wakisikia Allahu as-Samiu, kwa maana Mwenyezi Mungu ni msikivu, wao wanamthibitishia maumbile na wanamthibitishia mwili kwao katika hali za namna hiyo.
Mwili.
Unaona watu walivyokuwa wawili tofauti hawa. Ahlu Sunnat wal Jamaa wao wanasema hii ni sifa ya maana tu, lakini mawahabi wanasema kwa sababu anasikia, masikio anayo kweli.
Masikio anayo
Kwa hiyo wanaanza kumchorea yani umbo sasa la masikio yenyewe.
umbo sasa.
Naona balaa hili.
Naam.
Yani Allah kwa mawahabi ana masikio kabisa, anayo
Namna yana masikio anayo. Ingawa wanasema hayajulikani yalivyo, lakini anayo.
yalivyo, lakini yapo. Hilo ni jambo ambalo mawahabi wanathibitisha hivyo, kwa maana tajsim, kumtengenezea Mwenyezi Mungu mwili, wao wanathibitisha hilo.
Kubaliana. Mwili tunathibitisha sifa alizothibitishia.
Ahlu Sunnat wal Jamaa wanasema hii ni sifatul maani, ni sifa ya maana tu katika hali za namna hiyo.
Ya maana tu.
Unaona wanapoachana ndio vita inaanzia hapo katika hali za namna, baina ya wale wenye Mungu ambaye anafanana na Mungu wa masanamu ya Kihindi na baina wale wenye Mungu wa kweli ambao ni al-Ashaira wal Maturidia wa fudhala al-Hanabila katika hali za namna hiyo.
Naam. Hapo. Maturidia.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Naelewa vizuri al-Akh Hussein bin Diwan.
Nakuelewa vizuri sana sana kabisa.
Fayuthbitunaha ala dhahiriha, wao wanachofanya wanamthibitishia Mwenyezi Mungu sifa za dhahiri.
No.
Kwa kuwa as-Samiu anasikia, basi wanathibitisha udhahiri ni nini?
Masikio anayo.
Masikio. Albasir anaona. Allah wanachofanya wao ni kumthibitishia nini?
Kwa macho.
Macho. Wanaweka sifa za dhahiri. Wallahi ni hatari sana.
Hatari sana.
Min maani almakhluqat, tena cha ajabu zaidi wanaweka maana ya nini? Ya viumbe.
Ya viumbe,
Masikio si sifa ya kiumbe, macho si sifa ya kiumbe.
ya kiumbe. Kuona ya kiumbe.
Sasa wao mawahabi wanathibitisha hivyo, Mungu ana masikio, Mwenyezi Mungu ana macho katika hali za namna hiyo.
Mungu ana macho
Wa ala annaha abadu lillah, na wanathibitisha ya kwamba hiyo sifa ya viungo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ni sehemu za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yaani ukisema asamiu, jicho ni sehemu ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
No.
Albasir, yani jicho ni sehemu ya Mungu. Asamiu, sikio ni sehemu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Alkalam, kuzungumza, basi kunategemea ulimi na mdomo, ni sehemu ya Mungu. Yani wao ndo wanathibitisha katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ili awe Mungu lazima kupatikane macho, ili awe Mungu lazima kupatikane masikio, ili awe Mungu lazima kupatikane mdomo na ulimi wa kusemea.
Kunatisha. Mashikio, mdomo na ulimi. Na ulimi.
Sasa vikichanganyika hivi ni sehemu katika sehemu za Mungu, sio ukafiri huu.
Ukafiri wa wazi.
Hatari kabisa katika mazingira kama haya. Haya, lakini wajawarih, na wanamthibitishia Mwenyezi Mungu viungo.
No.
Mungu ana viungo, ana mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio, anatembea Mungu ana miguu.
Tembea.
Yani basi ili mradi vurugu tupu katika hali za namna hiyo.
Hatari sana.
Sawa? Lakini anasema wajawarihi taala Allahu amma yaquluna uluwan kabir, na wanamthibitishia Mwenyezi Mungu jawarih, viungo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na hayo wanayomsifia kwayo. Wallahu yaqul, na Mwenyezi Mungu anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, Mwenyezi Mungu hana mfano wa chochote, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu na mwenye kuona.
Chochote.
Tunaposema ni msikivu na mwenye kuona, hizi ni sifatul maani inda ahli sunnati wal jamaa.
Wal jamaa.
Lakini kwa mawahabi as-samiu maana yake ana masikio, wal basiruna ana macho.
Ana macho.
Naona mambo yalivyo.
Hatari sana.
Hizi ni aqida za kikafiri kabisa. Ukimthibitishia Mwenyezi Mungu maumbile, ukamthibitishia Mwenyezi Mungu viungo, ukamthibitishia Mwenyezi Mungu mwili, basi wewe na wale wanaoabudia masanamu hakuna tofauti kabisa katika hali za namna hiyo.
Sanamu hamna tofauti.
Kwa hiyo hili ni uongo namba 3 katika silsila ya mauongo 10 mashuhuri ambayo mawahabi wanawasingizia mauongo hayo ahlu sunnati wal jamaa ambao ni al-ashaira wal maturidia.
10. Wal maturidia.
Hivyo ukimwona wahabi mahala popote, awe wahabi baba au awe wahabi mama, awe wahabi aloanzisha uwahabi au wahabi wa mwisho anayenyonya uwahabi hivi sasa, ukamwona anasema kwamba Al-Ashaira ya kwamba hao wanathibitisha sifa saba tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aliyopokea.
Fahamu kabisa bingwa la uongo lipo katika uongo wake, lipo kazini katika kuthibitisha uongo wake katika hali za namna hiyo.
Lipo kazini. Uongo wake
Amkeni ndugu zangu, bila shaka sisi tunajibu mapigo kwa namna ambavyo wao walivyokuja katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
walivyokuja.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wenye akili sasa wanafunguka na wanapata kuelewa biidhnillah.
Yallah. Funguka.
Tutakwenda kutazama darasa letu lijalo, uongo namba 4 ambao unasema kibaru ulamai al-ashaira tabu qabla mautihim, kwamba wakubwa katika viongozi vya al-ashaira ahlu sunnat wal jamaa tabu kabla mautihim, kwamba walitubia kwa Mungu kabla ya kufa kwao, kwa sababu walifanya makosa mengi sana.
Naam.
Walikuwa wahuni hawa. Kwa hiyo tutakuja kuliona ili bonge la uongo, kwa maana wale al-ashaira ahlu sunnati wal jamaa walitubia kabla ya kufa kwa sababu walifanya mauzauza mengi.
Uongo. Tubia kabla kufa kwako. Ulifanya uongo mengi.
Si ndio wanavyosema kina Abu Hamid Muhammadul Ghazali, kina Imamu Suyuti, kina Alimamu Nawawi, si ndio wanasema maneno haya?
Ndio anasema hivi. Kila siku wachawi mara hivi mara vile.
Basi ni hatari sana. Ndio tutakuja kuona bonge la uongo hili.
Basi mimi nikwambie tu kwamba tufuatilia kipindi chetu hichi cha kutazama mauongo 10 mashuhuri ambayo mawahabi wote duniani kote wanayatumia kwa lengo la kutaka kujifanya, la kutaka kuwanasibishia uongo huo watu wa Sunna al-Ashaira pamoja na al-Maturidia, ambao bila shaka hawa ndio watu wa Sunna wa kweli kabisa, tofauti na hawa mawahabi.
Hatari sana.
Mawahabi wao ni wahabi tu, huyo Sunna ambao wajiita Sunna wajiita tu na kujifanya tu, lakini wao kwenye hakika hawamo kabisa, yani hawajulikani kwa lugha nyepesi katika watu wa Sunna hawausogelei.
Hawamo kabisa. Yaani hata mstari ule wa sunna hawausogelei.
Sasa hii ni hatari sana ndugu yangu, hebu zinduka, tazama namna ambavyo wao watu wa Sunna wanasema bwana, yani kusema tu kama Mwenyezi Mungu kuna sifa fulani kapungukiwa, we ni kafiri. Vipi wao waweze leo kusema kwamba sifa nazo saba tu?
Sahih.
Hamuoni kama ni kama mmepewa mpira wa jiwe hapa. Zindukeni, huu ni mpira wa jiwe, mmeshikishiwa penati, unapewa upige hapa na pale haufiki. Zindukeni, mlipo mmekaa pabaya mno. Uongo Wahabi umetengenezwa katika misingi ya uongo, na uongo ni kitu hatari mno. Hebu zindukeni jamani, tazameni uongo umetengenezwa na lengo kubwa litafutwa kuweza kuvuruga kutoka katika dini kuwaingiza katika mfumo wa Kiyahudi. Ni mfumo wa Kiyahudi, hao wanatengeneza mfumo wao ili waendelee kuitawala dunia. Kinamna gani wanaweza kufanya? Kwanza lazima iharibu dini na watu wa sunna waondoshwe ili wabaki wao wahuni katika uhuni wao, waongo katika uongo wao, lakini waongo katika kina cha uongo wao, ili mradi kuendelea kuharibu jamii na dunia kwa ujumla wake. Ndugu zangu, nikwambieni tu kwamba uongo nambari 3 tumetazama namna ambavyo wao mawahabi wanawasingishia watu wa sunna kwamba wanathibitisha sifa saba tu, zingine haziwahusu, kwamba wakati wao ndio wanathibitisha sifa ambazo ni hatari mno. Leo hii wanaweza kumpa Mwenyezi Mungu umbile, wakampa sikio, ingawa wanasema halijulikani. Kwa maana yake wewe ukisema sikio la punda la Mwenyezi Mungu linafaa, kwa sababu wao wanajua kwamba yani inaweza ikawa la kwako wewe, likawa la punda, yani mradi tuliwe sikio, basi Mwenyezi Mungu analo.
Labda sikio damu.
Wao bwana wanathibitisha hivyo.
Wana hatari sana hawa.
Lakini pia wanathibitisha Mwenyezi Mungu ana macho, anaona, lakini hawajui tulimekaa wapi, la namna la duara au la chongo. Kwa hiyo wao wanajua bwana. Ni hatari sana ndugu zangu, tuzindukeni haya mambo. Wahabi ni kirusi kibaya mno, yani kibaya mno. Ili Wahabi usimame lazima utengenezwe katika misingi ya uongo. Ukimwona mtu anakuambia mimi Wahabi, basi bila shaka msingi wake mkubwa ni uongo na hayupo katika dini, kwa sababu dini inakataa masala ya uongo. Wao ndio msingi wao mzima kutengeneza hiyo chama lao, hilo dini lao la Kiwahabi. Kwa hiyo ni hatari, tuzindukeni. Tutakwenda kutazama mauongo makubwa mashuhuri namba 4 ambao wanasema hawa bwana wakubwa hawa wa al-Ashaira na al-Maturidia, wao walitubia kabla ya kufa kwao. Huu ni uongo namba 4, utakwenda kusikia kuna mambo makubwa ambayo yako humo ndani, mtakwenda kubaini sana.
Hatari sana.
Mkishausikia mazungumzo namna hii tu, jua we muongo na haufai. Basi na kitu cha msingi we kuzinduka tu. Jamani, tuzinduke, jamii zetu zimeharibika sana kutokana na uongo wa mawahabi. Tuzinduke, acha akili yako huru uweze kutafiti na kufuatilia maswala, utapata ukweli na utaachana kabisa na uwahabi ikiwa utafuta haki ya kweli, kwa maana ya haki kweli katika dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaendelea katika kipindi kijacho ambacho bila shaka tutakwenda kutazama uongo namba 4, na hapo ni patamu mno kwa sababu pana ladha kwa namna palivyokaa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji Desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.